Tulimtembelea Winnie Jelimo kijijini Koisoli, Kaiboi katika kaunti ya Nandi. Hapa nyumbani maisha ni ya kawaida, na tulimpata Jelimo akiendelea na shughuli za usafi. Licha ya ulemavu wake, alijitahidi na kupata alama 347 katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE. Alikuwa katika shule ya msingi ya Ilula mjini Eldoret. Shule hiyo ni ya mseto, maana ni ya wanafunzi walio na ulemavu wa ngozi na wale wasiokuwa na kasoro ya maumbile. Alitumai kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Cheptil, kaunti ya Nandi, iliyo karibu na nyumbani, ila anadai alipata mwaliko wa kujiunga na shule ya upili ya watu wasiokuwa na uwezo wa kuona ya The Salvation Army Likoni.
Climate ya huko haingependeza sana kwa sababu ya ngozi yangu, na pia ningeweza kutumia brails, na mbali nimesoma nimeweza kutumia macho yangu.
Wazazi wake wamejaribu kutafuta shule mbadala, maana mwanafunzi huyo hana matatizo ya kuona, lakini hawajafaulu. Imedaiwa kumekuwa na ubaguzi katika baadhi ya shule walizoenda kutokana na rangi ya ngozi ya mwana wao.
Tukajaribu kunyenyekea apate, lakini tuliambiwa hakuna nafasi, hakuna nafasi. Mara ya mwisho tukaambiwa hatuta admit albinos. Sasa hapo ikatufunja na tukarudi nyumbani hapa na kukaa tu.
Kwa sasa mamake Jelimo, Viola Jebitok, ana wasiwasi wa kutotimia kwa ndoto ya mwanawe katika elimu.
Wanataka vitu vyao ya kujisaidia nayo, kwa sababu mafuta naye anahitajika, sabuni, na sisi hapa hatuwezi mambo ya hii watoto.
Muhula wa kwanza wa kidato cha kwanza umepangwa kuanza Agosti mwaka huu, lakini matumaini ni finyu kwa Jelimo ingawa alipita mtihani wake wa KCPE.
Ndoto yangu ilikuwa kwenda shule ya kawaida na kusoma ndio nipate kuwa daktari ile ambaye nimekuwa nikiwaza tangu nikiwa mtoto mdogo.
Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Nandi.